كتابك، يسر الله حسابك، يمن الله كتابك، يسر الله حسابك.
Historia ya Ibn Kathir, tukasema jina lake aitwa nani? Aitwa nani? Ismail Ibn Umar Ibn Kathir. Naam, tukasema alizaliwa wapi? Damascus. Kijiji gani tulisema? Majdal. Alizaliwa kijiji cha Majdal, akakaa huko kisha babake akafa akiwa yeye ana umri wa miaka 4. Akachukuliwa na familia yake, mmoja wao ambao wanahusiana kama ni kaka yake ama katika jamaa, aitwa Abdul Wahhab, akamchukua Damascus. Na Abdul Wahhab alikuwa ni mwanachuoni na yeye ni msomi wa dini pia, alianza kumfundisha yeye, kisha alafu akaenda kwa mashehe wengine kusoma. Tulisema alisoma kwa mashehe wangapi? Wengi. Alisoma kwa mashehe wengi zaidi ya 20. Ndio tukaambiwa mtu ilmu tafuta kila mahali, si lazima na mwalimu mmoja basi useme ndio huyo huyo. Si huyo huyo kwamba ndiye mwalimu mmoja basi ukaridhika na hivyo hivyo. Unaruhusiwa kusoma kwa walimu wengi tu. Tukasema alizaliwa mwaka gani? 701. Sheikh Bukhari, Sheikh Ibn Kathir alizaliwa mwaka 701, na yeye amejikita sana katika mambo ya fani ya tafsiri na vile vile fani za hadithi, na akatunga vitabu vingi tu. Katika jumla ya vitabu vyake Albidayatu wa Nihaya pia ni cha Ibn Kathir. Naam, tukiendelea katika tafsiri ya Ibn Kathir, tukizungumziwa Suratul Fatiha hapa kidogo kwa muktasar. Qala Abu Bakri ibn Ambari, alituambia bwana an Qatada, imepokewa kutoka Qatada asema nazala fil madinati min alqur'ani, sura ama Qur'ani ambayo ilishuka Madina ni sura hizi zifuatazo. Sura ya kwanza Suratul Baqara imeshuka Madina, Al-Imran imeshuka Madina, Suratul Nisa imeshuka Madina, Suratul Maida imeshuka Madina, Suratul Baraa imeshuka Madina, Suratul Ra'd imeshuka Madina, Suratul Nahli imeshuka Madina, Suratul Hajj imeshuka Madina, Suratul Nur imeshuka Madina, Suratul Ahzab imeshuka Madina, Suratu Muhammad imeshuka Madina, Suratul Fathi imeshuka Madina. Kuna Fatiha na Fathi. Hii Suratul Fathi ni inna fatahna laka fathan mubina, hii imeshuka Madina. Suratul Hujurat pia imeshuka Madina. Suratul Rahman imeshuka Madina. Suratul Hadid imeshuka Madina. Suratul Mujadala ilishuka Madina. Suratul Hashri imeshuka Madina. Suratul Mumtahina ilishuka Madina. Suratul Saf ilishuka Madina. Suratul Jumaa ilishuka Madina. Suratul Munafiqun pia ilishuka Madina. Suratul Taghabun pia ilishuka Madina. Suratul Talaq pia ilishuka Madina. Hizi zote tunazozitaja ni sura ambazo zimeshuka Madina. Suratul Talaq, ya ayuhan nabiyyu lima tuharimu ma ahalla Allahu lak. Asema hii ilishuka Madina mpaka aya 10, ila ra'sil ashri, mpaka kufikia aya 10. Unaona? Kisha suratu Zilzala pia imeshuka Madina, na suratu Nasri idha jaa nasrullahi wal fathu, hiyo pia imeshuka Madina. Wasairu suwari, na baki ya sura zilizobakia makia, zilishuka Maka. Sura nyingine ukitoa sura hizo hizo zilizobakia, kama utaufuata msahafu ukaangalie msahafu kwa hizi ambazo nimezitaja hapa, hizi zote Sheikh Ibn Kathir atuambia zilishuka Madina, na hizo nyingine zilizobakia hapo zimeshuka Maka. Ama idadi za aya ndio kuna itilafu, wengi wamezungumzia idadi za aya hapa. Asema fa amma adadu ayati alqur'ani alazim fa sittu alafi aya, ni aya 600,000, 600,000 aya zile aya ukienda kuzihesabu zile aya zile 600,000, mwingine akazidisha na 45, mwingine akasema na 25, 606,636. Mwingine asema laki sita mia sita, 606,645. Wengine yani nimetofautiana, kila mmoja amezungumza kivyake. Zaidi ukienda ukizihesabu utazijua. Ukishazijua pia itakuwa umepata faida ya kujua Qur'ani ina aya ngapi na herufi ngapi. Pia kama utakwenda uzingilie herufi uende ukazihesabu, haya utapata idadi yake milioni ngapi. Utakwenda hesabu hapo utapata idadi ya hizo herufi. Suratul Fatiha hii ina kauli mbili, wako wanaosema imeshuka Maka na wako wanaosema imeshuka Madina. Wengine amesema ilishuka mara mbili, ilishuka Maka na ikashuka Madina, lakini kauli rajih yenye nguvu, sura hii imeshuka Maka. Suratul Fatiha imeshuka Maka. Na Suratul Fatiha ina majina mangapi? Suratul Fatiha ina majina mangapi? Ina majina karibia 12. Suratul Fatiha ina majina karibia 12 ama 13. Tukiyataja labda kwa haraka alivyotutajia Sheikh Bukhari, Sheikh Imam Ibn Kathir ametutajia Fatihatul Kitab. Jina la kwanza inaitwa Fatihatul Kitab, moja hiyo. La pili inaitwa As-Sala, Suratu Sala, pia ni jina la Suratul Fatiha, Suratu Sala, kwa sababu ndio funguo ya swala. Swala haisihi bila Suratu Fatiha. Mrana pia jina lake la pili inaitwa Suratu Sala. Hilo ni jina katika majina ya Suratul Fatiha, jina la pili la. Jina la tatu inaitwa Ummul Kitab. Ummul Kitab pia ni jina la Suratul Fatiha. Jamhurul Ulama pia wanazungumza hiyo Ummul Kitab kwamba ni jina la Suratul Fatiha, limo katika majina ya hayo ya nini ya Suratul Fatiha. Jina la ngapi tumetaja hili? Matatu. Ummul Kitab ni jina la tatu. Haya, pia wakasema inaitwa Suratul Fatiha inaitwa Ummul Quran. Ummul Quran pia ni jina La Suratul Fatiha. Ummul Quran ni jina katika Suratul Fatiha. Pia inaitwa Sab'ul Mathani, pia hilo ni jina la Suratul Fatiha. Kisha inaitwa Quranul Azim. Quranul Azim pia ni jina la Suratul Fatiha. Kisha inaitwa Suratul Hamdi. Suratul Hamdi pia hiyo ni jina la Suratul Fatiha. Suratul Hamdi hiyo pia ni jina la Suratul Fatiha. Kwa hiyo ina majina mengi. Lau kama utakuja kuulizwa wewe saa nyingine kwa gewa zawadi kama Radio Rahma, kama radio gani huko, kaambia haya tutajie majina ya Suratul Fatiha. Ukitaja kwa kigunia cha mchele cha Ramadhani, basi jitahidi pia nao yajue hayo majina, pia ni faida yako. Suratul Hamdi ni jina katika jina la Suratul Fatiha kwa sababu ndio imeanza Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kisha pia inaitwa Suratul Fatiha yenyewe, si ndio? Ama tulitaja hiyo kwa sababu hiyo ndio Fatiha swala, kwa sababu swala hufunguliwa na sura hiyo. Kisha inaitwa Suratu Shifa. Suratu Shifa pia ni majina ya Suratul Fatiha, inaitwa Suratu Shifa. Hiyo ni katika jumla ya majina ya Suratul Fatiha. Kisha Suratul Fatiha inaitwa Suratul Ruqya. Suratul Ruqya pia ni Suratul Fatiha. Katika jumla ya majina ya Suratul Fatiha inaitwa Suratu Ruqya, hiyo pia ni jina. Alafu inaitwa Suratul Fatiha, jina jingine inaitwa Suratul Kafia. Suratul Kafia pia ni jina katika Suratul Fatiha. Kafia ni jina lake. Pia ni inaitwa Suratul Raqiya. Raqiya pia ni jina katika Suratul Fatiha, majina yake pia inaitwa Suratul Raqiya. Pia inaitwa Suratul Kanz. Suratul Kanz hiyo pia ni Suratul Fatiha, Suratul Kanz. Kwa hiyo Suratul Fatiha ina majina mengi, takriban tuliyotaja yanafika 12 ama 13. Suratul Kanzi pia ni katika jumla ya Suratul Fatiha. Kwa hiyo hayo majina ni muhimu pia uyafahamu, yana faida zake. Imeitwa Suratu Ruqya kwa sababu na watu masahaba waliwahi kufanya ruqya kwa Suratul Fatiha. Yule kile kijiji alichokwenda ikawa yule jamaa amepata kugongwa na wadudu wenye sumu, akasomewa Suratul Fatiha, akapuliziwa puliziwa, basi Mwenyezi Mungu akampa shufaa. Kwa uwezo ukaisoma mara unazotaka. Tulisema Suratul Fatiha ni dawa. Suratul Fatiha ina mambo mengi sana, ina mambo mengi, na imeitwa Ummul Quran, ndio mama wa Qur'ani, kwa sababu wanasema Qur'ani yote hii inayosomwa imejirudia kwenye Suratul Fatiha. Yote utakavyoisoma Qur'ani, utakavyoisoma tafsiri, utakavyoitafsiri, lakini bado inarudi pale pale kwenye Suratul Fatiha, kana kwamba Suratul Fatiha ndio imebeba Qur'ani yote, ndio maana ikaitwa Ummul Kitab, na vile vile ikaitwa Qur'anul Azim, ni majina ya Suratul Fatiha. Kwa hiyo Suratul Fatiha imebeba mambo mengi mno. Ukiangalia tu yenyewe ilivyo, aya zake ni 7, hakuna ikhtilafu. Aya za Suratul Fatiha ni 7. Ukiangalia tu ilivyo Suratul Fatiha, basi imekupa uhakika kwamba ile Qur'ani nyingine yote inajirudia pale pale kwenye Suratul Fatiha.
Kama ikisema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu ama zinamstahiki Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe vyote. Kwa hiyo Qur'an ukisoma huko ndani kuna aya tele bado zimerudi kwenye mambo ya riziki, riziki bado imerudi hapo hapo. Kama ni uwezo bado uko pale pale kwenye alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa njema ni za Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe vyote ama mlezi wa viumbe vyote. Kama ni afya, ukisoma huko zinazozungumza afya, aya zote zinazozungumza afya bado zinarudi kwenye alhamdulillahi rabbil alamin. Zinazozungumza neema bado zinarudi kwenye alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hiyo aya hizo nyingine zote zinajirudia pale pale kwenye suratul Fatiha. Ikija iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndio tunakuabudu, wewe tu tunakuabudu na wewe tu tunakuomba msaada. Kwa zile aya nyingine zote kule zinazozungumza ibada na nini bado zinarudi kwenye hii sura, hii aya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kile utakavyokwenda Qur'ani yote inajirudia kwenye suratul Fatiha. Ndio maana ikaitwa Ummul Qur'an, kama vile Maka ikaitwa Ummul Qura. Ummul Qura ndiye mama wa vijiji vyote. Katika riwaya inasemekana kuwa ardhi imeanza Maka. Mwenyezi Mungu alianza kuitandika ardhi Maka, kisha ndio ikasambaa kwingine. Umeona? Ndio maana Maka ikaitwa Ummul Qura, ndiye mama wa vijiji vyote ama ndiye mama wa miji yote, kwa sababu ardhi daha ilianza pale Dahat, ilianza pale Maka. Baada ya kuwekwa pale Maka ndio ikajisukuma kila mahali kwa idhini ya Allah Subhanahu jalla waala. Mbingu na ardhi zilikuwa ziko pamoja huko juu. Fafataknahuma, Mwenyezi Mungu akazipambanua. Katika kuzipambanua, ile iliyokuja chini ardhi ilianza pale Maka. Baada ya kukaa Maka ikasambaa, ndio sasa ikaitwa Ummul Qura. Maka inaitwa Ummul Qura, hata ndani ya Qur'ani ndio jina lake Ummul Qura. Kwa hiyo inaitwa Ummul Qura kwa sababu katika jumla kuitwa Ummul Qura ni hayo. Wengine akasema kwa sababu watu wote wanaelekea Maka anaposwali. Kabla ya Maka si watu wakielekea kwingine bwana. Kwa hiyo Ummul Qura ile kwamba ardhi imeanza pale, hiyo ndio inakuwa ina nguvu zaidi. Kwa Suratul Fatiha ndio ikaitwa jina hilo Ummul Qur'an. Imeitwa Ummul Qur'an, ndiye mama Qur'ani ama ndio Qur'anul Azim, kwa sababu Qur'ani yote inarudi pale pale kwenye Suratul Fatiha. Kile utakavyotafsiri inajirudia pale pale. Hizo ndio faida za Suratul Fatiha. Na Suratul Fatiha tulizungumza faida zake, ina faida nyingi. Tulizungumza faida zake, ni tiba, ni kinga, ni ufunguo wa kila mambo yako. Ina mambo mengi kwa yule ambaye ataifuatilia. Tukisoma huko mbele tutakuja kuona faida za Suratul Fatiha. Kwa hiyo watu wametofautiana katika kushuka. Sura ya kwanza ni Suratul Fatiha ama ni ya ayuhal mudaththir ama ni iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Tofauti hiyo iko, lakini tofauti zote wanasema as-sahih, iliyokuwa sahihi ni iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, ndio aya ya kwanza kushuka ama ndio sura ya kwanza kushuka katika Qur'an, kwa sababu ilishuka majabalini, mtume anafanya ibada zake ala millati abina Ibrahim. Mwenyezi Mungu akamshukishia Jibrili huko, akamwambia iqra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqa al-insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Hiyo ndio ikateremka huko. Kwa hiyo sahihi ni suratu Alaq. Iqra ndio sura ya kwanza kuteremka. Sura ya pili kuteremka ni ya Al-Mudaththir. Baada ya kutoka kule Mtume Muhammad sallam alivyoona vile vitisho, ndio mara ya kwanza anatokewa na Jibril.
Ule mbabaiko, mtetemeko, dhiki aliyoiona, akenda zake mbio nyumbani huko. Afika nyumbani huko amwambia Bi Khadija, dathiruni dathiruni, ama zamiluni zamiluni, nifinikeni nifinikeni, kwa ule uoga aliouona kule, ingia kwenye kitanda sijui mahali gani huko, finikwa finikwa. Hapo tena Jibril akamjia tena akamwambia, ya ayuhal mudaththir qum fa andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur. Sura hii sasa nayo ndio ikamshukia, kwa hiyo ni ya pili kushuka. Baada ya hapo sasa ndio zikaja hiyo Suratul Fatiha. Kwa hiyo kwa leo tutaishilia hapo inshallah. Tumeona sura ambazo zimeshuka Maka, zimeshuka Madina, tumezitaja katika jumla ya sura hizo ambazo zimeshuka Madina. Alafu kuna sura zilizobaki baada ya kuzitaja hizi Suratul Baqara, Suratul Nisa na nyinginezo mpaka kufika idha jaa nasrullahi wal fathu. Hizi ndio ambazo zilishuka Madina. Hizo nyingine zilizobakia zilishuka Maka. Na Suratul Fatiha tukaiona faida yake, ina majina 12 ama 13. Katika jumla majina yake ni mengi. Suratul Swala ni Suratul Fatiha, Suratul Ruqya pia ndio sura nzuri katika kuifanyia ruqya. Wale ambao wanapenda kufanya ruqya pia hiyo Suratul Fatiha ni muhimu. Unaweza kuisoma mara unazozitaka, hata 100, hata mara 100 soma ukiona wakati. Mara 7 soma ukiona wakati, soma unavyotaka vile unavyoona una nafasi ya kuisoma soma, na ina faida nyingi. Kwa hapo inshallah tutaishilia. Kesho tutataja faida zake zaidi zilivyoelezewa kwa hadithi na wanazuoni na masahaba walivyoitumia. Tutaona hapo mbele faida ya Suratul Fatiha. Wallahu a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma iftah lana futuha al-arifin wa ulum al-alimin wa fahma an-nabiyyin wa salli wa sallim ala abdika rasulika habibika sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahabati wal bayt ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.